Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Salama kabisa. Mimi naitwa kwa majina naitwa Asende Huseni Frederike ambaye ni mganga hapa Yungu. Nimetembelewa na watangazaji wa habari, alafu wanakuja kuuliza magumu ambao yaliyoko hapa mjini Yungu kukituo cha afya. Cha kwanza, sisi hapa tupo salama, tunamshukuru Mungu. Malgré tunashukuru Mungu, lakini tuna tatizo. Tatizo la kwanza ambao tunayo ni tatizo la donc tunafanya transfert. Moyen de transfert hapa uko très difficile, na ukame katika waraia ni hatari sana, na moyen de transport aire de santé yetu iko na problème sana, iko très éloigné na hakuna njia. Ni problème kwa kutoka saa Kizozi kuatteindre hapa ku centre de santé ni problème sana, na utakuta mtu anakuya huku tunampatia référence kufika munjia Kazimia na hapa huko distance ya mkubwa sana, utakuta ule mtu iko na anémie hatafika, utaona anafika Kichala na anakufa. En plus tuko na problème ingine yenye tuko nayo ya tatu, tuko na construction, yaani majengo ya hospitali. Nyumba ni ya presque ya 20 sur 18 na hatuna msaada wowote. Tuko soutenu na AAP, AAP yenye iko soutenu na Banque Mondiale. Alors tuko natumika mwile ma pourcentage yenye tunabakiaka nayo réserve investissement ndio yenye tuko na inatusaidia kwa kujenga ile nyumba, na pour le moment tuko na trimestre mbili, hii yenye tunaanza atteindre ndio ya tatu, tuko impayé. Kwa hiyo nyumba hivi inasimama mpaka tulipo. Hiyo ndio madifficultés yenye tuko nayo sana huku.
Bon, nitauliza kwa ajili ya difficulté ya transport. Tulisikia kwamba kuna mtumbu ambao ulipewa watu wa Yungu hapa kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa. Ile mtumbu ilitembea namna gani?
Asante mtangazaji, ile mtumbu tuko nayo, mais difficulté yenye ya hiyo mtumbu ni essence. Population ukimwambia nunua essence pour que uende Kazimia, anasema hii moteur iko na consommer sana. Tungehitaji wa wahusika wafadhili wangetuhurumia ama wangeturuhusu ile 25 tuiuzishe tununue hata 15 basi. Ndio hivyo.
Na nataka kuuliza kwamba hapa mna ruhusa ya kuweka damu?
Hapa turuhusiwe kuweka damu, na ndio maana watu wanakufa sana.
Sasa serikali inasema nini kwa ajili ya kuruhusu kutia damu, kwa sababu kutoka hapa kwenda Kazimia ni kiasi na ni njia moja tu ya maji, na wakati mko difficulté ya mashine ndio iko nawasumbua kukosa essence. Nini sasa ambao mnawaza kama waganga hapa mnaweza mkafanya nini?
Bo, cha kwanza naweza nikasema damu ni acte médical, c'est-à-dire pale kwenye kuko médecin, ile ni acte yake, hatuwezi ruhusiwa directement sie kutia damu. Wakihurumie, tungelomba médecin chef de zone atuandikie lettre ya autorisation pour que tuanze saidia watu, juu kuko marqueur zenye zinakuwaka hako. Marqueur c'est-à-dire ni ile vipimo yenye tuko na pima, test de VIH, test de hépatite, test de groupage, ainsi de suite. Ndio hivyo.
Sasa wakina mama wanapokuwa mimba inashindikana kuzaa hapa, nao pia wanapelekwa wapi kwa kupata césarienne?
Yaani kama vile nilivyosema Mbele pale kwenye kuko medecin ni pale Kazimia au centre de référence, nani, centre de référence ou hôpital njo kwenye tunapelekaka na ile maréférence. Problème ni ile moteur iko ya na nani ya mkubwa kidogo juu ya consommation, juu mgonjwa juu atanunua essence yake et puis mpaka afike Kazimia na kule, njo difficulté zenye tuko nazo. Tungelomba bakubwa ba santé baturuhusu kama vile Kikonde, donc balipewa lettre d'ordonnance pour que baanze kufanya matransfusion. Tukuwe wazi kabisa, njo ningelomba kwa wakubwa.
Asante, asante sana ndugu. Tungehitaji kujua watoto wanalipa ngapi kwa kutunzwa, wamama, wakubwa, wa vijana wanalipa ngapi? Matunzo hapa kwa vijana na wamama yako namna gani?
Kufatana na matunzo tuko soutenu na AAP, tunatia kuanza chini ya miaka 13 kushuka, miaka 13 kushuka, tunatia 4000 ambulatoire, c'est-à-dire mgonjwa anakuya anatibiwa na anaenda. Observation kulazwa kwa mtoto, naona pale ina apparaître pale, kuya kutunziwa na kurudia ni 4000. Sasa mkubwa ambulatoire kutunziwa na kurudia 5000. Alors kulazwa mtoto ni 10,000, mkubwa ni 12,500 njo tunafanya, lakini kwa kuzaa ni bure, kipimo ya mimba ni bure, donc CPS kliniki ya watoto ni bure, njo hivyo.
Kulingana na matatizo ya ujenzi, hivi mnafikia wapi na huo ujenzi kabisa kabisa?
Kufatana na ujenzi construction, tungali na problème ya nani, tungana jenga msingi tunamaliza sasa, kunabakilia sasa tuanze kujenga matafari. Sasa hiyo matafari tuishaunguza nani full moya na ingine iko nalunguziwa kisana me kenye kinasababisha isiendelee, tukipokea ile pourcentage zetu zinabakia pale na majengo inaanza umwezi.
Asante ndugu, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho la kumalizia, ningeomba wakubwa wa tarafa, administrateur ate na chef de secteur watuunge mkono katika kijiji cha Yungu, kinafanya hospitali mzuri sana. Kwa hiyo watupe msaada wowote hata kidogo tu, tutashukuru. Wafadhili wote, wadéputés wote walio na huruma na moyo wa huruma, antuka watusaidie tuatteindre hiyo objectif yetu ya hii nyumba imalizike. Aide humanitaire zote ambao zilio na huruma, wadéputés wetu wote provincial, nationaux, même président de la République. Kwa hiyo nawaomba Mungu awabariki pour que mtusaidie. Amen, kwa jina la Yesu.
Asante sana ndugu watazamaji wanaotuona kwa siku ya leo, tuko kwenye hospitali ya Yungu, na yeyote yule anayetusikia anayetuona wa moyo mwema, watoto wa Yungu ambao wako nje ya nchi, watoto wa zone ya Fizi ambao wako nje ya nchi, tunaomba msaada wenu kwa ajili ya majengo na vifaa vingine vya hospitalini hapa Yungu, kwa kuwa malalamiko ni mengi mengi yanayopitia jamii yetu ya hapa Yungu. Msaada wako ukiutuma kupitia ML TV inafika kabisa.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.